Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Na sasa tuko sehemu ya pili ya mada, na kwa wakati huu tutazungumzia masuala ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na namna inavyofanya kazi zake. Tutaifahamu leo hii mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu. Katika kuzungumza haya kwa kina basi, na ili kuyafahamu masuala haya, ninaye Daniel Ndiyo, yeye ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa kemikali hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa. Habari za kwako?
Pamekucha?
Tunashukuru.
Haya, mkemia mkuu, mmetuandalia nini leo bwana?
Mkemia mkuu tuna mambo mengi. Kwanza nadhani tafahamiana mkemia mkuu hasa ni nani na yuko hapa kwa ajili ya majukumu yapi.
Yeah. Ndio, kwa hiyo ni taasisi aina gani ofisi ya mkemia mkuu?
Mkemia mkuu kwa kuanza ni taasisi ambayo serikali imeiunda miaka mingi kidogo. Nadhani inaweza kuwa moja wapo ya taasisi kongwe kabisa. Ilianza kufanya kazi zake tangu mwaka 1895. Leo naongelea zaidi ya miaka 120. Na jukumu lake kubwa au kuanzishwa kwake by then ilikuwa ni kutoa ushauri wa kisayansi kwa serikali, hasa kwenye masuala yanayohusisha tiba pamoja na masuala yanayohusiana na jinai. Lakini kwa sasa mkemia mkuu yuko na majukumu makuu matatu. Ukitaka kuyaweka katika summary yako matatu. Jukumu la kwanza ni kufanya uchunguzi wa kimaabara kwenye sampuli mbalimbali, hasa zile ambazo zinahusisha jinai. Kama unaofahamu mfumo wetu wa mambo ya haki jinai, una polisi hapo kati anayekamata, una polisi anayeweza kuchukua chochote kama vielelezo kwa ajili ya uchunguzi. Kuna uchunguzi wa aina nyingine, lakini unapokuja uchunguzi wa kimaabara, mkemia mkuu ndo anayehusika. Lakini vile vile uchunguzi wa kimaabara vile unahusisha mambo ya jinai, kama kuna jinai ambazo zote zilizotokeza. Lakini vile ni uchunguzi ambao unahusisha masuala mazima ya majanga. Kwa mfano ukisema labda meli imezama baharini, au meli imeanguka, imezama baharini, meli imefika hatua ya kutoharibika, mkemia mkuu ndo mwenye jukumu la kufanya utambuzi pale unapohusiana kati ya ndugu waliopo ambao wanahisi kuna ndugu zao wamefariki, kati ya miili iliyopatikana ambayo haitambuliki, mkemia mkuu anaweza kufanya utambuzi na kujua kama ndugu yako alikuwa sehemu ya ile ajali. Utafiti wa kitaalamu au uchunguzi wa kitaalamu unafanyika, unathibitisha. Lakini tuna masuala mengi, watu wanaweza kunyweshana sumu au kufanya nini, kuuana kwa mapanga au kwa mikuki, mkuki wa sumu umetumika.
Ndiyo.
Yote mkemia mkuu anadhibitisha kama kilichopatikana kimehusika kufanya hilo tukio.
Na mnafanyaje hapo katika kubaini mambo hayo ambayo unayasema hivi sasa?
Hapo uchunguzi wa aina nyingi. Kuna uchunguzi mfano kutumia vinasaba. Yeah. Kuchukua vinasaba, mfano tukio la hivi karibuni nadhani kwenye mitandao lilielezwa sana. Swala zima la mtoto aliyekufa kule Moshi.
Ndiyo.
Mkemia mkuu alihusika kufanya utambuzi. Pamoja na kwamba maiti ilikuwa imeshazikwa, lakini kupitia sampuli zilizochukuliwa kwenye maiti against kuangalia mahusiano kama kweli wale kwa ni wazazi wake, unadhibitisha. Yeah, hiyo ni sehemu ya vinasaba. Lakini ndo majanga kama ya moto, inapotokea mioto mikubwa, watu wamefariki, hawatambuliki, unalokuta ni fuvu wala sio mtu tena, kwamba utaweza kumtambua kwa hata kwa nguo nayo imeungua. Yes, kupitia utaalamu wa kisayansi unaweza kugundua kwamba huyu ni fulani, huyu alikuwa fulani, alikuwa ni fulani. Kwa hiyo mwisho unaweza kuamua sasa kwamba familia husika kuchukua watu wao kwamba ni kweli amekufa, mnaanza kuchukua na kuzika kwa taratibu zozote ambazo alikuwa nazo. Tunaongelea vile vile kuna MV Nyerere, matukio kama hayo.
MV Nyerere ndio.
Yeah. Lakini ukiacha mambo ya majanga hayo, tuna swala zima la dawa za kulevya. Wenzetu mamlaka ya dawa za kulevya inahusika zaidi kwenye Kamata kushirikiana na jeshi la polisi, lakini kudhihirisha kwamba hii ni dawa ya kulevya, hii ni cocaine, hii ni heroin, mkemia mkuu ndo anasema. Yes, kwa hiyo kupitia uchunguzi wa kitaalamu unaweza kuestablish kwamba hizi ni dawa za kulevya na yeye na fulani. Kwa hiyo kama mtu amekutwa nacho, basi mahakama inafanya jukumu lake, lakini ikitumia uchunguzi wa mkemia mkuu na kidhibitisho cha mkemia mkuu wa serikali.
Kuna habari inasambaa kwenye mitandao, na kwa sababu umetaja dawa za kulevya inabidi nikuulize tu.
Yeah.
Tanzania inatajwa kwamba ni nchi mojawapo inaongoza kwa watu wake kutumia madawa ya kulevya na hasa bangi. Taarifa hii umeisikia?
Nasikia mara ya kwanza kwako, lakini sasa unaposema inaongoza kwa kulinganisha na nani?
Katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi za Afrika Mashariki, nchi za Afrika Mashariki.
Kwa kulinganisha na nani? Kwa kulinganisha na nani? Sisi data za kwamba uchunguzi wa dawa za kulevya kupitia bangi kwa kesi ambazo zimeweza kuanzishwa kwetu, tunaweza kuona hiyo data. Lakini sasa ili useme inaongoza, si lazima ina data nchi zingine ambao sasa nadhani ngumu kidogo kusema Kenya nao mfano wana kiwango gani, Uganda wana kiwango gani, then unaweza kusema. Lakini mitandao huwezi kusema kwamba wanachoandika siku zote sio cha kweli, inawezekana cha kweli, lakini sasa kama mimi sikipata kiuhalisia siwezi kudhibitisha. Lakini kusema kweli sisi uchunguzi wa dawa za kulevya kupitia bangi kuna huo wingi wa hasa bangi kutumika katika nchi hizo tunazo, lakini kusema kwamba inaongoza kati ya nchi za Afrika Mashariki nadhani hiyo ni ngumu kudhibitisha hapo, kwa sababu ni lazima ina data ambazo ni linganifu, then unaweza kusema
Lakini matumizi ya dawa za kulevya yakoje?
yamepungua.
Yamepungua.
Ya, ila bangi ndo kidogo bado iko juu. Nadhani zingine zilizodhibitiwa sana hizi kama heroin, cocaine, mianya yote, mamlaka ya udhibiti dawa za kulevya imefanya kazi kubwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimeweza kudhibiti kadri ilivyoweza, na kiasi fulani dawa cocaine, heroin zimeshuka, ila sasa bangi nadhani ziko juu, na hizo ziko juu kwa sababu unajua kuna sehemu zingine walikuwa wanalima kabisa kama ni kama shamba kama nini.
Kama shamba hivi la kuzalisha
Kuna baadhi ya mikoa hapo ukienda unakuta mtu analima kabisa shamba eka 10 eka ngapi za bangi, na watu ni kama wamehamia huko baada ya kudhibitiwa. Kwa hiyo lakini zenyewe zinakwenda zinashuka.
Zinapungua kutokana na elimu ambayo mnatoa.
Yes, zinakwenda zinashuka. Elimu lakini na udhibiti tu umekuwa wa kutosha, hasa mamlaka ndio imefanya kazi nzuri kwenye udhibiti.
Sawa sawa.
Yeah.
Mnatofautiana vipi na kimajukumu hasa na ama mnashirikiana vipi? Mnatofautiana vipi na mnashirikiana vipi na mamlaka zingine kama TFDA na TBS?
Kwa swala zima la TFDA na TBS, kwanza mashirika yapo kwa sababu zote ni taasisi za serikali. Alafu na kingine zote zina maabara za uchunguzi. Isipokuwa sasa tuna tofauti ya kwamba unachunguza kitu gani na ni saa ngapi unawajibika kuchunguza. Ndio tofauti mkubwa uko hapo. Kwa mfano unapoongelea swala la mkemia mkuu, mkemia mkuu anaweza kuchunguza chochote alimradi kimehusisha jinai. Kwa hiyo kama chakula kimetumia kudhuru mtu, obvious atachunguza mkemia mkuu. Ingawa ungesema chakula labda ni TFDA, lakini kikishahusisha jinai inakuwa ni mkemia mkuu. Kama kitu kingine kiwa chochote kinadhibitiwa na mamlaka yoyote ile, lakini kimehusika katika kutenda jinai, mchunguzi anakuwa ni mkemia mkuu. Na kwa upande wa TFDA wao ni wadhibiti kwenye swala zima la chakula na dawa. Kwa hiyo wao mfano kwa mujibu wa sheria yao, mtu anataka kusajili kwenye swala zima la dawa au anataka kusajili dawa fulani asumia au chakula, ni lazima asajiliwe. Sasa unaweza kukuta kwamba ili usajili kitu si lazima ujiridhishe. Unakuta kwamba wanasajili, na sehemu mojawapo ya mchakato wa usajili ni kuchunguza kimaabara, kujiridhisha hichi ninachokisajili kimefikia viwango, kina ubora unaotakiwa.
Ndiyo.
Then unakuta ndio maana wana nini? Wana maabara, lakini kwa lengo la kudhibitisha kila ambacho anataka akifanye akisajili.
Kina sasa.
Ila kitu hicho hicho no matter kimesajiliwa namna gani, kikihusika katika jinai, msemaji wa hilo anakuwa mchunguzi wa hiyo aina ya sampuli anakuwa ni mkemia mkuu, bila kujali ni chakula, bila kujali ni nini.
Mkemia mkuu.
Na ukiongelea swala zima la TBS, wao ni kuandaa vile viwango ambavyo Sisi ili kudhibitisha kwamba hiki kimekuwa nje ya viwango ni vile viwango ambavyo tayari vya kitaifa vipo ambavyo coordinator wake au mratibu wake huviandaa ni TBS. Kwa hiyo TBS ni kama ni kuandaa viwango, mkemia mkuu ni kuchunguza sampuli kimaabara zinazohusisha jinai bila kujali ni sampuli ya aina gani. Na TFDA ni mdhibiti wa hicho chakula na dawa katika hali ya kawaida tu, kwamba mimi nataka ninywe soda sasa, nataka nieleze kwamba yuko sawa, lazima imesajiliwa na TBS na TFDA utaona, lakini vile vile na nembo ya ubora wa TBS
Katika ubora wake. Akunywa tu. Pale inapoleta madhara sasa ndo hapo
inapoleta madhara sasa, ikitokea imeleta madhara pale mhusika ni mkemia mkuu wa serikali.
Mkemia mkuu katika kufanya uchunguzi na kuleta matokeo.
Yeah. Lakini si mbaya kuleta kufanya uchunguzi kama moja wapo majukumu hilo, na bado la uchunguzi wa kimaabara, lakini itakuwa kwenye jukumu la pili la kwenda mahakamani. Yes.
Kwa ajili ya kutoa.
Anaenda kwenda kutoa ushahidi wa kitaalamu mahakamani. Mahakama zote nchini ni mkemia mkuu wa serikali kwa masuala yote yaliyohusisha jinai kupitia uchunguzi wa kimaabara. Kama amefanya uchunguzi wa kimaabara kwenye swala fulani kuhusu jinai, anaenda kudhibitisha mbele ya mahakama, ni mkemia mkuu wa serikali.
Tuna sheria tatu.
Yeah.
Sheria ya mwaka 2003, sheria ya mwaka 2009, sheria ya mwaka 2016. Zote hizo ni sheria katika ofisi ya mkemia mkuu.
Yeah.
Hebu nichambulie hizo sheria na sheria gani hivi sasa ambayo inatumika katika kusimamia na kusimamia shughuli zetu.
Ni kwamba jukumu moja wapo la uchunguzi wa maabara, la pili la kwenda mahakamani, la tatu ndio hilo la usimamizi wa sheria.
Sawa.
Na kama ulivyoeleza hapo, sheria ziko tatu. Sheria ya kwanza ni ile inaunda mamlaka. Ni sheria ya mamlaka ya maabara mkuu wa serikali namba 8 ya mwaka 2016. Hiyo ndio imeunda mamlaka. Kabla ya hapo, mkemia mkuu wa serikali alikuwa ni wakala chini ya sheria ya wakala za serikali ya mwaka 1997 namba 30. Na unapokuwa wakala, of course unakuwa unaundwa na sheria ya ujumla ambayo inasimamiwa na idara kuu ya utumishi. Lakini waziri husika anakuwa ameestablish order au waraka ndio unaanzisha taasisi. Kwa hiyo kiasi fulani unafanya kazi yako, lakini kwa mamlaka kidogo sio yale ya baadaye. Serikali ikaona sasa hii taasisi kulingana na ukubwa wa majukumu yake tuipe mamlaka kamili. Kwa hiyo tukawa na hiyo mwaka 2016 tukawa na sheria inaunda mamlaka ya mamlaka mkuu wa serikali na ndio iliyoipandisha hadhi kuwa mamlaka badala ya wakala. Ukiacha ndani ya scope ya sheria ile yenyewe imesema inaweka kisheria majukumu ya mkemia yote imeongeza kwenye sheria kisheria ile maudhui yake imeweka sheria majukumu ya mkemia, lakini kingine imeweka jukumu la kuipandisha hadhi mamlaka na kusema kwamba ndo maabara ya rufaa. Yaani kama tulivyo na mahakama kuu Tanzania au mahakama kuu ya rufaa Tanzania, mkemia mkuu ndo maabara ya rufaa. Kwa swala lote inaweza kuchunguza kote huko, wakachunguza sui nani sui nani sui nani. Ikionekana kama kuna mgongano kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, msemaji wa mwisho anakuwa ni mkemia mkuu wa serikali. Atakapofanya uchunguzi na kusema nilichoona ni hiki, ndio mwisho, huna sehemu nyingine ya kukata rufaa kwa mujibu wa sheria ile. Lakini sheria vile vile iliweka kwamba mkemia mkuu atahusika na kusimamia maabara zote za kemia, sayansi jinai na vinasaba nchini. Ndio scope, ndio maudhui ya sheria hiyo katika ujumla wake. Sheria nyingine ambayo tunayo ni sheria ya usimamizi na udhibiti wa teknolojia ya vinasaba. Kikawaida unapoongelea swala la vinasaba ni wewe, ni uhalisia. Yaani kitaalamu mimi naweza kudescribe wewe ni nani. Kitaalamu naweza kuelezea wewe ni nani. Sasa kwa kuwa inahusiana na uhalisia wa mtu ni vizuri sasa kuwe na udhibiti. Unaposema uhalisia wa mtu, ikiwa teknolojia iwe wazi, mimi naweza kuchukua vinasaba vyako, si ndio?
Ndiyo.
Nikajua uimara wa kinga yako na udhaifu wa kinga yako. Kwa hiyo kama nikijua vinasaba vya kwako kiundani, afu kama wako misuse au kuvitumia katika matumizi ambayo sio halali, na kwa sababu kwamba kupitia kujua vinasaba vyako Naweza kutengeneza hata dawa ambayo najua nikupa dawa fulani, kinga yako haitaweza kuvidhibiti, au hiyo dawa nikikupa kwa sababu kinga yako haitaweza kupambana hiyo aina ya dawa, naweza kudhuru.
Mhm. Sawa sawa. Mm.
Sasa kwa mataifa mengine kama mataifa ya nje ambayo yanaweza kuwa na nia mbaya na nini, wanaweza kutumia mtindo huo, kusema vinasaba vya Tanzania wakafanya uchunguzi nini, alafu mambo ya kibiashara, mambo ya nini, wakafanya ndivyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukatunga ile sheria sasa kama udhibiti kwamba mtu anapotaka kufanya uchunguzi wa vinasaba mambo gani ya msingi azingatie, ikiwa ni kwamba ni kulinda sasa umimi wa Watanzania.
Mhm. Sawa sawa.
Yaani mimi nikiwa mimi ni mimi, ndio maana kwa sababu nasema umimi kwa maana kwamba kupitia uchunguzi wa vinasaba, nadhani sote tunajua vinaweza kudhibitisha kama huyu ni mwanangu au sio mwanangu. Ina maana tayari inaweka mahusiano ya tuseme ya kibiolojia.
Mm.
Mahusiano ya kibiolojia kwamba kweli huyu ni mama yangu, ina maana ni mtoto wangu, ina maana kuna vitu ambavyo sisi wawili tunahusiana.
Mm.
Kwa hiyo sasa kutokana na uzito na unyeti wa ile teknolojia ndio ikaundwa ile sheria ya kudhibiti hilo.
Mhm.
Na sheria ya mwisho
Mm.
ni sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali namba 3 ya mwaka 2003.
Mm.
Na imani yenyewe mimi kama msimamizi wake tutakuwa na majadiliano marefu kidogo kwenye hiyo.
Mhm.
Sheria hiyo yenyewe nayo ilikuja kutokana na maono mbalimbali katika ngazi za kitaifa na kimataifa.
Mm.
Ilikuwa ni mkutano wa dunia mwaka 92 ndio ulikuja na hizo mahitaji, na mahitaji yalikuja baada ya kuona madhara makubwa ya kemikali, kwamba kemikali ni nzuri, tunazitumia katika masuala mbalimbali na katika matumizi mbalimbali, lakini kemikali hizo hizo kama zikiwa zikitumiwa katika njia ambayo sio sahihi zinaweza kuleta madhara.
Mm.
Kemikali hizo hizo zinaua kizazi,
Mm.
yani kabisa utaweza kusingizia, naweza kaanza na imani zingine sijui nini, lakini sio.
Kemikali hizo zinaua kizazi. Eh, hizo kemikali ni hizo kemikali unazosema ni zipi ambazo zinaweza zikafanya haya madhara?
Wewe umejiingiza huko, umejiexpose huko. Ziko nyingi. Kwa mfano kuna kemikali inaitwa DDT.
Mm. Mm.
Unafahamu DDT
Mm-mm. Mimi mwenyewe sifahamu.
au Thiodan?
Mm.
Thiodan naikumbuka.
Mm.
Ilikuwa inatumika zamani kwenye pamba sana, na kuna nyingi sana tuletewaga na kama misaada, lakini nyingi ilikuwa ni kama aina fulani ya kutupa.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Mfano hizo nyingi zimeshapigwa marufuku, moja wapo zimeshapigwa marufuku.
Mm. Kwa hiyo kumbe kweli kuna baadhi ya kemikali zinaua nguvu za kiume.
Yes, sio nguvu za kiume, sema nguvu za kiume. Nimesema zinaua kizazi. Sasa kizazi ni kote kote, hata mwanamke hata mwanaume.
Eh.
Lakini kuna zingine zinachangia kwa kisuba katika kusababisha kansa, kemikali hizo hizo.
Mm. Mhm.
Na zingine zinakwenda mbali. Nimeongelea swala la vinasaba, nikasema kwamba vinasaba ni uwewe. Sasa kuna kemikali zingine ambazo zinaingilia mpaka ule mfumo wa uwewe, alafu zinafanya mabadiliko.
Mm.
Unaweza kuwa katika uumbaji wa Mungu na sayansi jinsi zilivyo, iko katika mpangilio maalum kwamba mguu ukae hapa, kidole kikae hapa, kifanye nini. Sasa kemikali zina uwezo wa kuinterfere. Badala ya jicho lako liwe hapa, unaweza kuwa na jicho liko pembeni. Badala ya mguu wako hapa ukazaliwa mguu mmoja haupo. Ina maana ile yule messenger RNA ambaye anatumwa kupeleka taarifa kwamba sasa kitengenezwe hiki, atakuwa alipewa wrong information kutokana na mwingiliano wa hizo kemikali, akapeleka taarifa nyingine, alafu ikuta kiungo fulani kimewekwa sehemu ambayo sio.
Mm. Mhm. Mm.
Zote hizo ni kemikali.
Mhm.
Lakini zingine zinaingilia mfumo wa fahamu. Mfano kama zebaki zinatumika sana kwenye uchenjuaji wa dhahabu huko, inaingilia kwenye mfumo wa fahamu.
Mm, mm, mm.
Ukuta mtu ambaye ameathirika, kuna hii anakuwa anatetemeka kama walevi wa gongo waliopitiliza, inakuwa inafanya hivyo.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini kemikali zingine ni sumu, Yaani mimi na wewe tumekorofishana, na sasa na wakati mwingine ni very simple, nikitaka kuua sisi tunaofahamu rahisi kabisa.
Mm. Eh, Tunyie mnaofahamu.
Letee glasi ya maji, glasi ya maji nakuja, mimi nayotoa hata kwenye kidole hiki, Yaani achovya tu kidogo kwenye maji, wala sihitaji kumiminia, achovya tu hivi.
Eh. Eh.
Nikiingiza kidole ukinywa, hata hospitali ufiki.
Tayari hiyo. Mm.
Kwa hiyo kutokana na yale madhara ya kemikali hayo sasa, serikali ikaona ni bora tukawa na sheria ya kudhibiti sasa hizo kemikali, kuzisimamia.
Mm. Mm. Mm.
Of course kuna sheria kadhaa kadhaa na kemikali kwa ziko nyingi. Mfano ukisema kemikali zinazotumika kwenye kilimo zenyewe zinasimamiwa na Wizara ya Kilimo, lakini sisi tunasimamia zile kemikali za viwandani zinazotumika viwandani.
Mm. Mm.
Lakini zingine tu zina matokeo ya moja kwa moja. Kwa mfano ukimwagia tindikali, huhitaji uchawi, si utaona tu kwamba huyu ni tindikali.
Mm. Mm. Athari si inaonekana.
Yaani moja kwa moja, hata asiyekuwa mtaalamu, mimi nikikumiminia hapa hii yote inashuka, kwa sababu zinakula, wanaziita ni corrosive, zinakula ile fresh yote.
Mm. Mm. Ah.
Hata macho haya yanapotea kabisa. Lakini na kemikali zingine kama za milipuko hizi, kwa mfano kutumia kemikali tu na utaalamu wa kemia,
Mm. Mm. Mm.
Ukisikia bomu la mkono, very simple kulitengeneza, wala utumie nguvu nyingi.
Mm.
Kwa hiyo vile vile kemikali hizo zinahusika na usalama wa nchi, kwamba sio kitu cha kuachia ovyo ovyo, kwa sababu ukiingia kwenye mikono ambayo sio salama, kuna baadhi ya kemikali watu wanaweza kutumia katika njia ambayo sio, na kuhatarisha usalama wa nchi kabisa kabisa, kwa sababu bomu la mkono la kutengenezwa kutoka ya kawaida linaweza kuunguza hata yani akiliachia muda mfupi tu wote mnakuwa mmepotea hapo.
Mm. Mm.
Jengo kama unaliona liko hivi, lakini inaweza kudiminish au kupotea ndani ya muda mfupi.
Mm. Mm.
Kwa zote ni baadhi ya madhara ya kemikali. Kwa hiyo kuna madhara ya kiafya
Mm.
kama sumu hizo kama nini, lakini kuna madhara ya moja kwa moja kama hiyo kulipuka, kulipuka pamoja na kulipuka au moto. Kwa mfano unapoongelea petroli ni sehemu ya kemikali nayo imetengenezwa na kemikali hizi wanaziita petrochemicals.
Mm.
Umeona matukio mengi, tenka limeanguka pale, watu wanakimbilia kufata kuchukua mafuta na nini, lakini kwa jinsi ilivyo yenyewe inahitaji tu kitu kadogo ka kuanzisha moto.
Mhm.
Nakumbuka tukio la miaka ile, nadhani lililipuka baada ya mtu kufanya nini, kuchomoa betri. Kwa alipochomoa betri tayari ikapata ule mgusano, ile cheche zile.
Karibu, ni tukio gani unalikumbuka?
Kuna nadhani kwa la Mbeya, tenki lianguka Mbeya enzi zile ya mafuta.
Mhm. Ah, ile ya mafuta. Mhm.
Ya juzi ya Mbagala, miaka ya simu ilikuwa mwaka juzi nadhani, tenki ile nadhani driver ilimharibikia akaamua kuliegesha. Alafu nadhani either ni ajali au kulegesha, mafuta akaanza kuvuja, watu wakaanza kukimbia kwenda kuchota. Yaliwafuata mpaka kwenye vioski vyao vya ndani. Moto ulifuata mpaka vioski vya ndani, kwa sababu si mafuta hayo yanachuruzika, unaenda nayo yanafuata.
Yanafuata nani?
Na moto ukiwaka, kwa jinsi ile molecules za petrol zilivyo, ziko very fine, vidogo vidogo kiasi kwamba alafu viko flammable, yaani vinawaka kwa spidi kali. Kwa hiyo moto unafuata kwa urahisi.
Rahisi. Hivi mnafanya vipi kuhusiana na hizi kemikali za viwandani, kuhusiana na hasa watu wenye viwanda kutumia kemikali ambazo zisizoleta madhara kwa watu?
Kitaalamu ni kwamba hili swala wala sio la Tanzania peke yake, la dunia nzima. Na kwa kuwa ni swala la kidunia, sasa katika dunia kuna utaratibu ambao umewekwa. Kuna makundi ya kemikali zenye madhara yameundiwa mikataba
Mm, mm,
kwamba aidha hazitumiki kabisa, zimeshazuiwa, au zikiruhusiwa kutumika zinatumika katika mpangilio maalum au katika usimamizi maalum, kwa sababu mnajua nani anatumika.
mm, mm,
Lakini hata hivyo kemikali bado zipo ambazo nyingi ambazo zimetolewa kwenye soko ni zile ambazo zina madhara ya muda mrefu.
mm,
Kama nilikuwa naongelea mambo ya Thiodan, kuna mafuta ya transformer, mafuta ya transformer yale ya zamani
mm, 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 mm. Yameondolewa yale.
mengi yameondolewa. Na hasa sasa tunafanya, kuna mradi sasa unaendelea kuyabadilisha, kuleta mafuta transformer mengine, kuacha yale ya zamani.
Mm, mm,
Yale ya zamani yalikuwa ni mojawapo ya yale ambayo ni mabaya kabisa.
mm,
Kwa hiyo kuna kemikali ambazo zilikuwa zinakaa kwenye mazingira kwa muda mrefu, miaka 10 mpaka 15, huku zikisababisha kansa, zikiharibu vizazi na vitu vingine vingi.
Mm. Mm. Mm.
Hizo zenyewe kuna ambazo zimepigwa marufuku kabisa, au kama nchi itaomba kwa kibali maalum na watumiaji lazima wajulikane.
Mm.
Kwa kemikali nyingi ambazo zipo sasa hivi ni zile zina madhara, baadhi zina madhara pale ambapo imeshindikana kuweka mbadala ya kemikali zilizokuwa na madhara, bado zinatumika viwandani zenye madhara, lakini zinaumiza kwa muda mfupi.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa mfano, unaongelea kemikali unazotumia kwenye migodi, sodium cyanide yenyewe ni sumu.
Mhm. Mm.
Kama utaitumia katika mazingira ambayo sio, matokeo yako unayaona hapo hapo, wala usubiri kwamba si ukae muda gani nini, utayaona hapo hapo, kwa sababu mtu ameitumia vibaya, bahati mbaya ukiinywa ukifanya nini, unakufa hapo hapo, hata hospitali ufiki.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa hiyo yeye katika matumizi yake sasa tuna utaratibu ambao tumeweka kwamba lazima watumiaji wavae vifaa kinga na vifaa kinga vya aina fulani.
Fulani.
Lakini hata viwandani, mfano tunaongelea kemikali kama sulfuric acid, nitric acid, zote zinatumika viwandani kabisa, hata mashule unazikuta.
Mhm. Mm.
Lakini na zenyewe kama ukiibeba bila vifaa maalum ikikuunguza, matokeo unaona hapo hapo.
Mhm. Kuna kitu kimekupunguza.
Yaani inakuunguza kabisa, sio kama utafanya, inakuunguza hapo. Kwa hiyo watu wanaotumia zile mara nyingi wanavaa gloves na kinga za kukinga mwili kwamba isije kafanya nini kakumwakia. Unakuta mpaka hata kwenye macho unavaa ya miwani maalum ile ya kuzuia. Kwa hiyo kama sehemu ya usimamizi wa kemikali, sio kuhakikisha kwamba watu wanaenda katika mifumo ambayo iko sahihi. Sheria imeweka utaratibu wa masuala kama matatu. La kwanza ni lazima wadau tuwatambue kupitia usajili. Kwa hiyo wadau wanaotumia kemikali ni sharti wasajiliwe, mkemia wajue ni nani anatumia nini. Lakini vile vile inapofika swala la uingizaji wa kemikali nchini, huwa kuna vibali maalum ili ijulikane unachoingiza ni kitu gani, na pale unapokuwa umepewa kibali umeleta umeingiza, kunakuwa na ukaguzi kwenye mipaka yote. Na mpaka sasa of course na mipaka ingine tunafanya masaa 24, mipaka zaidi ya 27.
Kuna watu wanaingiza kemikali kinyemela kwa ajili ya matumizi kwenye viwanda na maeneo mengine.
Kwenye viwanda sio sana, kama mtu ataleta kinyemela sio rahisi, isipokuwa wanaweza kuwepo wala wafanya biashara za rejareja, lakini kemikali zile za kawaida sasa, kwa sababu kwa kemikali zile ambazo ni kali au zenye kuleta madhara, hata matumizi yake yanakuwa ni maalum.
Wapi wanaingiza? Mm.
Sana sana ni kiwandani. Sana kuna kemikali zile za kawaida mtu analeta, mfano kwa mujibu wa sheria, hata sabuni za maji zinazotumika kusafishia marumaru hizi ni mchanganyiko wa kemikali hizi sulfuric acid na nini, amechanganya na maji kidogo ipunguze makali, ndio zinazotumika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama hizo sasa anaweza kuingiza kinyemela kwa sababu zinatumika katika matumizi ya kawaida, watu wana nani.
Kawaida.
Lakini zile za viwanda kabisa, kwanza ni makontena.
Mm.
Kontena utaingizaje kinyemela?
Mm. Mm.
Umeleta kwenye kontena. Mara nyingi wanatumia tu taratibu wa kawaida, na kama atajaribu kuleta bila kufuata taratibu, akifika bandarini atakwama.
Mhm.
Na ndio inachangia sasa, ukileta bila kufuata utaratibu, kontena itakaa, itakwambia ufuate utaratibu, mchakato wa usajili na nini, baadaye upate kibali, mtu unakwenda unakula hasara. Kitu ambacho hata sisi tusingekipenda.
Mhm.
Tungependa tu mtu kabla hajaleta aombe. Na kibali kinachotolewa sio kwamba cha kurahisisha kutoa mzigo bandarini, ni cha ruhusa ya kuagiza kemikali kutoka nje ya nchi, ili ujue, je, kitaalamu au kwa taratibu za nchi inaruhusiwa kuingia nchini.
Mm.
Ukishapata hicho kibali kwamba inaruhusiwa kuingia nchini, unaendelea sana mchakato wa kuingiza. Kwa hiyo unapoleta bila kibali ikafika bandarini ni kosa kubwa sana, unakuwa umeshakiuka taratibu
Mm. Kwa hiyo lazima ufuate taratibu za uombaji za uingizaji.
za uingizaji. Omba kibali uruhusiwe,
Uombe kibali na useme ni aina gani.
useme ni aina gani. Kwa hiyo tunawasajili, ukimaliza kusajili tunafanya ukaguzi kwenye mipaka kuhakikisha kwamba kilichoingia ndio hicho ambacho tumeruhusu kiingie, na swala zima la utoaji vibali. Kingine chofanya ni ukaguzi sasa kwenye viwanda ili kuhakikisha kwamba je, matumizi yanayofanyika ni sahihi. Hicho ndio kingine chofanya kuhakikisha kwamba matumizi yanayofanyika yanayotumika ni sahihi. Ni pamoja na kwamba kulingana na kemikali unayotumia kwenye eneo lako, kuna aina fulani ya kinga ambazo inabidi uwe nazo.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo sisi ukaguzi tunaofanya ni kuhakikisha sasa kwamba je, hizo kinga zipo, watu wanavaa, Mara nyingi viwanda wanajitahidi nakuta wapo, lakini sasa changamoto inakuja wakati mwingine watu wenyewe, hasa maeneo ya joto, kwa sababu unaweza kukuta kinga yenyewe na ukivaa huku zile hasa zile ya kuzuia kwenye puani usivute, na unavaa unafunika kabisa, ni kinga sawa, inakukinga kabisa. Lakini vile vile sasa of course kuna changamoto kidogo, unaweza kupumua kwa shida kwa sababu ya umejiba, lakini ndio kinga yako, na sisi tunasisitiza lazima uwe nazo kwa ajili ya ulinzi na kuhakikisha usalama wa wewe mtumiaji.
Aha. Tutakuja kwako mkurugenzi kuzungumzia swala la bandari yetu na namna ambavyo mnadhibiti usafirishaji wa kemikali ambao wanaweza wakafanywa kinyume labda cha sheria. Tupumzike kidogo, nafikiri tumezungumza sana, tupumzike kidogo na kisha tutarejea hapa.
Okay.
Bado tupo na mkurugenzi huyu wa idara ya usimamizi wa kemikali. Yeye na masuala yote ya kemikali hapa nchini ndio yanamhusu yeye, Bwana Daniel Ndiyo. Tutarudi tena kwake kwa ajili ya kufahamu kwa kina kuhusiana na mambo haya yanayohusiana na kemikali na idara ya mkemia mkuu kwa ujumla wake. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea tena. Mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa kemikali hapa nchini yuko hapa studio tukizungumza naye kuhusiana na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na namna inavyofanya kazi zake hapa nchini. Na tulikuwa tumezungumzia kwamba tutagusia swala la namna ya kusafirisha hiyo kemikali. Utaratibu ukoje?
Kawaida cha kwanza unapata usajili wa kuhusika na kemikali katika mazingira ya awali. Yawezekana kusafirisha, yawezekana kuingiza nchini, yawezekana wewe ni mtumiaji, wewe ni kiwanda. Ukishamaliza la usajili, inapotaka sasa mzigo umekuja nchini, kama uko umesajiliwa kama ni msafirishaji, unatakiwa upate sasa kibali cha kusafirisha kupeleka kokote unakopeleka. Lakini vile vile hapo mwanzo tulikuja, serikali kuja kubaini kwamba kulikuwa na usafirishaji ambao walikuwa wanasafirisha kupeleka nchi jirani, na tukabaini kuwa kemikali za kwenda nchi jirani haijaunganishwa kwenye sheria. Sasa unakuta mzigo wa kemikali unapelekwa nje nchi jirani, unapata tatizo labda ajali, unapata ndani ya nchi, wanaoumia ni Watanzania, zinazoharibika ni barabara za Tanzania, na kama ni tatizo inakuwa ni kwa Tanzania. Na wakati mwingine unapomfuatilia nani hasa mhusika, unamkuta mtu yuko nje jirani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata tatizo lenyewe kulishughulikia. Kwa kufuatana hivyo, serikali ikafanya maboresho kwenye kanuni, ikaweka kipengele cha kuwaingiza hata wanaosafisha kwenda nje ya nchi. Haita lazima kuwasajili, ila angalau mzigo unapokuwa ndani ya nchi lazima kuna mtu anayeshughulikia. Labda anaweza kuwa ni wakala wa forodha ambaye anausaidia ule mzigo uvuke ndani ya nchi, nyaraka na nini, au yawezekana msafirishaji ni wa ndani humu anasafirisha kwenda nchi jirani. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa anahusika katika mazingira ya yoyote, ikawa kwamba kanuni zikaweka kupitia kwa taratibu za kisheria, ni huyo ndo ahusike na kupata kibali. Na lengo ni jema tu kwamba ili tujue kitu gani kinapita kwa ajili ya kwenda wapi na nani anapeleka. Na lengo vile vile lisimamia kwamba utambuzi huu unasaidia kujua, kwa sababu unaweza kuzani ni kemikali zinapita, kumbe kinapita kitu kingine. Inawezekana mabomu yanapita, kumbe unasema kemikali. Lakini vile ni ile kujihakikisha kwamba kinachopita kwenda nchi jirani ni kweli kimekwenda huko kinachotakiwa kiende. Nimeeleza madhara ya kemikali. Kuna nimeeleza haya mambo ya madhara ya kiafya, kimazingira na nini, lakini vile vile kuna concern kubwa ya usalama wa nchi. Na kemikali hizi hizi inatumia katika matumizi ya kawaida na kwa nia njema. Mfano, migodi yote yote inayofanya shughuli za kisasa, uchimbaji wa madini za kisasa, zinatumia kitu kinaitwa milipuko. Ili mwamba uweze kufanya nini, kubaini, kuchukua dhahabu na kufanya nini, chini ya ardhi kule wanalipua. Sasa kinacholipua ni kemikali. Baada ya kuwekewa mchanganyo fulani, inageuka inakuwa bomu. Sasa ile bomu usije ukadhani tu kwamba ni bomu la kwenye mgodi. Inaweza kuwa bomu la popote pale kama mwenye nia ambaye akiamua kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima udhibiti uwepo ili kujua sasa kipi kinaingia, nani anaingiza na anapeleka wapi, kwa matumizi yapi.
Yeah.
Ndio utaratibu tumejaribu kuweka. Kwa hiyo mzigo unapokuja ndani ya bandari, kuingia ni kitu cha kwanza, nani kaingiza. Alafu cha pili, mzigo unasafirishwa kwenda wapi, lazima ijulikane. Kama unasafirishwa kwenda sehemu fulani na anapeleka ni. Kwa hiyo hata kama ilitokea tatizo, angalau mnaweza kuwa na pa kuanzia kujua. Ingawa hatutarajii, kwa sababu kuna mizigo mingine ambayo ni ya hatari zaidi, tumeweka utaratibu wa kuisindikiza. Kwa hiyo mzigo tangu ingia bandarini unasindikizwa mpaka sehemu ya mwisho utakakoenda kufikia. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunalinda nchi yetu, lakini vile vile tunahakikisha kwamba usalama na kila kitu kinakuwa kimezingatiwa.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna baadhi ya mizigo ambayo inakuja ikiwa mingi. Kwa mfano kemikali nyingi zinazokwenda kwa migodi mikubwa kama Geita Gold Mine, North Mara na nini. Kwa hiyo kunakuwa na utaratibu wa escort. Bila shaka umeshaona magari yameandikwa hatari, sumu, hatari, sumu, hatari, sumu.
Ndiyo, nimeona magari.
Ule ndio utaratibu ambao tumeweka sasa kusafirisha mizigo ya aina hiyo. Na kweli ni sumu, sio tu kwamba wanaandika ni sumu. Ndio tumeweka utaratibu wa kwamba ni lazima isindikizwe naende kwa msafara, na msafara ambao una vifaa vyote vya kujikinga kama itatokea tatizo. Ndio tumeweka utaratibu. Kwa hiyo kwa ujumla ndio utaratibu tumeweka. Mzigo uingie salama bandarini kwa vibali maalum na utoke bandarini kwa vibali maalum mpaka unakokwenda kuishia, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi.
Bali Umezungumzia swala la utumiaji. Vipi kuhusiana na wajasiriamali wadogo wadogo ambao na wao wanatumia kemikali katika kuzalisha bidhaa zao? Kwa mfano watengenezaji wa mabatiki, watengenezaji wa sabuni, watengenezaji wa nani zile za kuoshea, tiles pamoja ndio.
Sabuni hizi. Hilo kundi tunalo.
Hawa wanapata elimu kwanza kuhusiana na matumizi ya kemikali.
Hilo kundi tunalo. Na nadhani ndio jukumu ambalo liko mbele yetu kuendelea kuwaelimisha. Lakini katika vikao ambavyo tumekaa nao, yes, tunawaelimisha. Tumeshafanya Dodoma, tumefanya hapa Dar es Salaam, tuko na mpango wa kufanya kule Mwanza. Lakini swala kubwa linalokuja kweli ni wajasiriamali wadogo. Na bahati nzuri asilimia zaidi ya 70 ni akina mama kabisa wanaofanya hizo shughuli. Na wakati mwingine na akina mama ni wajane. Na mbali na hapo unakuta uwezo wake mtaji ni mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo ukiangalia hata gharama sasa ambazo toka ili muweze kumhalalisha, kumsajili, kuna mambo fulani ya kuzingatia. Kwanza tulikuwa na changamoto ya swala la gharama kwamba anatakiwa alipie, lakini unakuta anachotakiwa alipie ndio mtaji wake. Kwa hiyo inabidi hapo usimame kwanza upige break. Sasa huyu nikimwambia ina maana mtaji wake wote na uchukua ni ufanye. Lakini la pili, katika kuhalalisha kuna swala zima, hii kazi inafanyikia wapi? Baadhi na ndo wengi wanafanyia majumbani. Yaani kabisa nyumbani amekata sehemu, sehemu ndo shughuli, alafu sehemu ndo anakoishi na familia yake. Kitaalamu sio sahihi shughuli hizo kuziendeleshea majumbani.
Majumbani.
Lakini ndo hapo sasa amekwambia hana namna, na ndio hicho kinachomweka mjini.
Na ndio kitega uchumi chake.
Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo serikali imeangalia hivyo, tuko kwenye majadiliano pamoja na SIDO, lakini vile tulipofanya nao vikao kadhaa kadhaa, moja wapo ya mapendekezo walisema sisi wa maombi yao yalikuwa makubwa mawili. Cha kwanza, wanasema mitaji yetu ni midogo. Kwa hiyo gharama za usajili kwa mkemia mkuu ni kubwa sana. Tunaomba zipunguzwe. Nadhani ndani ya ofisi bodi inayosimamia mamlaka walisikia hiyo hoja na kulifanyia kazi. Na sasa tumeshawasilisha mapendekezo serikalini, waliangalia kuzishusha hizo tozo. Tumeshapeleka mapendekezo tayari kuzishusha hizo tozo zitoke kule zilizokuwa ziwe kiwango cha chini kidogo.
Sawa sawa.
Nadhani taratibu zinaendelea, tutasikia baada ya muda si mrefu maelekezo ya serikali ni yapi, na sisi tutatekeleza kadri serikali itavyoelekeza.
Lakini madhara ni yapi unayopata?
Kabla ya madhara, swala la pili, ombi lao lilokuwa lilikuwa nataka tukaambia kwamba hamfikii vigezo kwa sababu unafanyia nyumbani. Madhara hizi kemikali ni makubwa, kwa sababu kemikali ni hizo hizo. Mfano, kwa nasema Kwenye sabuni wanatumia tindikali. Tindikali ndio hizo hizo. Ndio hizo huko nyuma watu walikuwa wanamwagiana wanafanya nini? Lakini vile vile kwa bahati mbaya kama mtoto ajui, akinywa kama maji ndio ameondoka. Na wakati mwingine zingine hazina hata rangi. Kwa mtu anasema ziko rangi tu sawa kama ya maji, hazina rangi maalum. Kwa hiyo kidogo mtu anaweza kunywa nadhani maji, akinywa anaondoka. Ndio maana tunazuia kufanyia majumbani, ndio madhara moja hapo. Lakini zingine ndio hizo zinazosababisha, ziko kwenye upande wa kusababisha kansa, ziko kwenye kipande cha kusababisha madhara kwenye uzazi na masuala mengine yote. Kwa sisi tusingependa afanyie majumbani. Hasa katika hilo kutaona madhara hayo walichokiomba vile vile. Tunaomba serikali tutengee maeneo maalum ambapo sisi kwenye maeneo hayo utakuwa na hii itakuwa ni eneo la wajasiriamali watengeza sabuni. Labda hii ni eneo la wajasiriamali watengeza rangi. Hii ni eneo la wajasiriamali labda watengeza batiki. Kwa sisi tunaona kile ni kizuri kwa sababu ina maana taasisi za serikali tutakuwa na uwezo kama ni kutoa elimu, kuwaelimisha waboreshe bidhaa zao, ni kitu kizuri. Hilo nalo tumeshalichukua na tumeshaliwasilisha kwa mamlaka za juu, linafanyiwa kazi. Na sasa ukitaka kulifanya kama lile inahusisha, inakuwa ni mtambuka. Inabidi ushirikishe labda halmashauri zetu zitenge hayo maeneo maalum, na sijui zitaweka utaratibu gani aidha kuwajengea kufanya nini, mimi sijui kitakachofanyika. Lakini kuna swala zima la labda wizara ya ardhi inaweza kuwa nayo kutenga maeneo kwa sababu ndio yenye ardhi. Lakini ukiangalia tena pale kuna wizara ya viwanda, unaona wizara ya viwanda kwa sababu ile ni viwanda vidogo vidogo, na kama ni watu wale wameshaanza kufanya wana hiyo elimu, nadhani kuendeleza ni kitu kizuri. Lakini sisi tumeshasema mapendekezo serikalini ya namna gani tufanye, na imani anafanyiwa kazi kuanzia wizarani, wizara ya afya, sisi tuko wizara ya afya, kuanzia wizara ya afya, lakini hata wizara zinazohusika watatafuta namna ambao ya kukaa pamoja na kuliweka sawa hilo swala. Mapendekezo ya wasilisha inafanyiwa kazi na imani hiyo. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba wajasiriamali kwa muda fulani tatizo lao tunaweza kulitatua. Kwanza kwenye swala la tozo zitashuka, zitakuwa tu kwenye kiwango ambacho kitamwezesha, alimradi utaratibu utawekwa kumtambua nani hasa mjasiriamali. Kwa sababu naamini hata hapa mzee mmiliki hapa ni mjasiriamali, si ndio? Lakini mjasiriamali wa kiwango gani? Kwa sababu ni vizuri hapo kwa define unamwambia mjasiriamali yupi? Lazima ukuwe na utaratibu wa kubainisha. Kwa hiyo tutalifanya hilo na tunadhani baada ya muda tutatatua.
Sasa
Na kikubwa kimekuwa kiwakumba, hawezi kununua kwa sababu anatumia kemikali. Hawezi kuzunua kutoka kwa wasambazaji kwa sababu maelekezo yaliyopo usimuzie kemikali mtu ambaye hana utambuzi na mkemia mkuu wa serikali kupitia kwa mujibu wa sheria.
Sawa.
Sasa wanaenda kule wanakwama, wakija kwetu tunakuta vikwazo kwamba gharama ni kubwa, wanashindwa. Nadhani with the time tutalipatia ufumbuzi swala la wajasiriamali.
Sasa labda una wito gani sasa kwa wananchi na watu ambao wanatutizama kwa wakati huu?
Wito wangu tu ni kwamba mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ipo kwa ajili ya kuwezesha zaidi, na kama tunavyofahamu tunaelekea serikali ya viwanda. Mamlaka za udhibiti zote tumejipanga kuwezesha ili kwamba utaratibu mzima na swala zima la kuboresha mazingira ya biashara tunaweka kweli yawe mazuri, lakini uwezeshaji huu unaenda sambamba na nini? Na kutimiza taratibu zilizopo. Tunachokifanya kikubwa kwetu, mtu yeyote anahitaji huduma yetu, tumejipanga kufupisha muda, yani kuondoa ule usumbufu. Mtu anakuja siku nyingi anafuatia kitu kimoja, tunaondoa huo usumbufu kwenye masuala ya biashara. Tunajipanga kuboresha zaidi na tumeanza kufanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawezesha, lakini tuhakikisha kwamba wadau wetu wanatimiza taratibu za kisheria zinazotakiwa. Kwa hiyo kuwaomba tu kwamba wao nao kwa upande wao sasa watimize taratibu kama inavyotakiwa, tunaweza kwenda katika njia sahihi sote kwa pamoja.
Nakushukuru sana Bwana Daniel Ndiyo, mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa kemikali, kwa taarifa muhimu ulizotupa juu ya matumizi ya kemikali na hasa hili swala la wajasiriamali wadogo wadogo, nami limenikosha sana, mkiwa katika mkakati wa kuwatengenezea utaratibu mzuri wa kuweza na wao kunufaika juu ya matumizi ya kemikali na hasa kutokana na bidhaa zao kwa kiasi kikubwa zikihitaji matumizi ya kemikali kama vile wanapotengeneza vitenge vya batiki, sabuni, rangi, kwa kiasi fulani huwa wanatumia kemikali.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Ofisi ya Mkemia Mkuu ipo katika mpango wa kutengeneza utaratibu huo ili kuwafanya wajasiriamali waweze kunufaika. Leo Rais Dr. John Pombe Magufuli atakuwa na mkutano na wafanyabiashara wadogo wadogo. Nini ambacho kitakachoendelea huko tutafahamu kupitia Azam hapa katika vipindi vyetu vitakavyokujia. Tunaweza tukawepo katika Uhai TV pamoja na Azam 2 tukifuatilia matangazo hayo kuhusiana na mkutano huo wa wafanyabiashara wadogo wadogo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nini kitakachozungumzwa tutasubiri wakati huo muda mwafaka ukifika. Kwa nukta hii mimi sina la ziada na kushukuru sana kwa kufuatilia matangazo haya tangu saa 12 asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha juma hili. Nakushukuru sana hadi juma lijalo tena. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie siku njema na Ijumaa mubaraka. Asante sana.